Kunitambulisha mzee wangu ambaye kiuhalisia yeye ndiye aliyatengeneza haya mafanikio yangu, hii hatua ninayopiga, yeye ndo ameweza kunivumilia kwenye magumu na mema. Amepambana na taasisi kubwa kubwa kuhakikisha ananitetea ili niweze kuendelea kufanya naye kazi. Vinginevyo angeshanitimua Wasafi. Maana kuna taasisi zilikuwa zinaweka mguu chini, mambo yasiende. Wewe unakulisha kadogo ndugu yangu. Eh bwana, naomba hii tukio jamani.
Basi makofi.
Makofi. Ni chuki tu za media ndogo ndogo. Ni chuki tu za hizi media. Ziko naanza kunishambulia online kabla sijafika popote.
Juma Nature yuko wapi?
Juma Kasim Kiroboto.
Kwa hiyo nipo mwanangu.
Njoo baba. Nilimwalika Juma. Nilimwalika Kasim Kiroboto kwa sababu umemuona yuko pale kwenye picha ya watu ambao walinisaidia. Huyu alipambana na kijiji kama unapopambana nacho wewe sasa hivi. Yeye alipambana nacho miaka hiyo. Juma Kasim Kiroboto Nature.
Ya msitu wa vina. Haya katika maendeleo ambayo yanatakiwa kufanya watu.
Njoo hapo ongea kwenye mic
Yeah. Katika maendeleo ambayo yanatakiwa kwa watu kuyafanya ni haya. Amefungua njia.
Yes.
Sisi tumekuja kwenye 18 tumemshindwa.
Yeah.
Lakini kiboko. Huyu mjomba. Asi, kwanza leo yani nafurahi sana mwanangu.
Kukutana naye Lukuga.
Namba zangu zile zile. Namba zangu zina akili mpaka zimepitiliza. Ndio maana nimekaa nje naangalia tu. Oh, jamaa kiboko. Wanangu, Mungu abariki, ila msiache dua.
Yeah. Hatuachi dua.
Mwenyezi Mungu mumweke mbele.
Ni kweli bana.
Sisi wengine wote hizi sanaa kitu cha kawaida. Sisi wakali, hamna anatuweza.
Sawa sawa. Yeah, that's true.
Wakali.
Yeah.
Mungu awabariki, endeleeni na nguvu hiyo.
Sawa sawa.
Hawezi kutuacha Mungu. Mungu anaacha watu wa ajabu ajabu ajabu.
Yeah, that's true.
Lakini mko vizuri wanangu.
Nashukuru sana ka keki hapa.
Na wewe nilishe.
Kula keki kwanza ndugu yangu.
Haya.
Bwana.
Mungu awabariki. Niko hapa.
Naomba nipige vizuri ambayo hii kisu nikituweke pembeni.
Yeah.
Katika siku nimefurahi hii na hii mogo.
Bwana, naomba nipate picha nzuri ya mzee wangu.
Bwana. Nigie keki. Weka keki mzee.
Au keki, mpe keki kubwa. Juma amemisi mambo haya.
Na ile mikeki ambayo nilikuwa nakupa mimi.
Kweli ni keki ya maana kabisa.
Wewe mjingana.
Bwana, Saa Kiroboto Psycho.
Yeah.
Mtu wa maana sana bwana.
Msitu wa vina.
Nadhani umepita pale kuona ile fame na nini. Wewe ni mtu wa maana sana ndugu yangu. Nakuheshimu sana Juma.
Yaani kama narudia tena kuongea. Sitaki kuongea tena.
Nikupe tu taarifa bigi. Leo Shilole hapa amemwaga vinywaji vya more than 12 million. Kuna tungi la kila aina. Wewe najua ni mtu wa Serengeti, zipo Serengeti light za kutosha hapa. Kwa hiyo naamini 100% baada ya yote kwa tunafurahi, tutakunywa Serengeti, tutacheza kwa pamoja, lakini wale wazee wa Henenga, zipo Henenga za kutosha. Kwa chakula hakuna mambo ya kusema muda wa chakula.
Chakula pia kama chote.
Chakula kipo, tumechinja mbuzi 20, tumechinja kuku wangapi?
140.
Kuku 140, na kuna firigisi, kuna makachumbari, kuna kila kitu ambacho watu wanahitaji.
Vingi.
Kwa hiyo kama unataka kula, hamna mambo ya kusema eti muda wa chakula, hapana. Ni kuchukua sahani na kwenda kula. Tunafurahia mafanikio ambayo tumetengenezewa. Mnamuona huyu Diamond, ndio maana tunamlinda. Yeye kayatengeneza haya yote, leo hii tunasikia raha sana.